Church.
Haleluya.
Amen.
Nanjye ndabasuhuje mu izina rya Yesu.
Na mimi nimewasalimu katika jina la Yesu.
Me too, I greet you in the name of Jesus.
Ndanezerewe, Imana iguhe umugisha ku bw'aka kanya nanjye data mpaye ko gusuhuza itorero.
Na mimi nafurahi kwa hii wakati ambaye dada ameniruhusu kusalimia kanisa.
Me too, I'm very happy for this opportunity I was given to greet the church.
Kandi ndashimira n'abayobozi b'iri torero nabo bongeye kudutumira kugira ngo tuze gusura ubwoko bwayo.
Na mimi nashukuru juu ya viongozi vya hii kanisa ambaye vimetupea na hiyo nafasi na hiyo neema tukuje tusalimu kanisa.
And I also thank you for the leadership of this Swahili service to give me this opportunity, me to be here this evening.
Ni ukuri twarabakunze,
Kwa kweli tumewapenda
Really, we love you.
ariko bigaragara ko namwe mwadukunze, twagumye gukumburana. None turashima Imana ko uyu munsi twongeye guhura, Imana iduhana umugisha.
na imeonekana kama na nyinyi pia mmetupenda juu mlitumisi wakati tulitoka hapa, mmetuita tena. Kwa kweli Mungu atubariki sisi zote.
And really, we have seen that even you love us, because the time we were here, we went back and you still calling us. That is showing you still loving us.
Kubwo gucunguza umuryo umwete ntatwaye igihe, ndagira ngo Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ni ukuri twese hamwe twarabakunze cyane, kandi ni ukuri icyo Imana yagambiriye kugira ngo itugezeho, ndazi neza ko tukijyana kandi tucyumva, Imana ikaduhana hamwe umugisha. Imana ihabwe icyubahiro.
Kwa wakati kidogo basi nimewaza kama haya yote ambayo Mungu ametuandalia, hakika tutabarikiwa tukiwa kabisa sisi zote hapa, nina uhakika. Basi Mungu awabariki.
And for this all what we have prepared, and we believe that God is going to bless us this evening.
Utaomba neno.
Dushime Imana, dusenge, dusengere ijambo Imana
Sengere jambo.
They say we're going to pray for the word.
Uwiteka Mana yacu, Mana nziza, turagushimye, turaguhimbaje, turakunezerewe muri aka kanya keza Mana uduhaye kugira ngo tuganire n'ubwoko bwawe.
Tunakushukuru Mungu. Asante.
Turakwereka umugaragu wawe, reka Mana abe ari wowe ufungura akanwa wivugire, ntaba ari wowe ugaragara, hagaragara icyubahiro cyawe, imbaraga zawe n'ubwiza bwawe bube ku ruhanga rwe, rumanukire ku rurimi rwe, kugira ngo icyo wateguye kandi ushaka kigaragara ku bwoko abwegeza ku bwoko bwawe kibashe kumvikana. Mu izina rya Yesu, imbaraga zose zashaka kugira ngo zirangaze zicike intege mu izina rya Yesu. Icyatuma cyose ijambo rijya hirya yacu gikubitwe hasi katika jina la Yesu. Umwuka Wera niwe duhaye ikaze ubwoko bw'Imana kugira ngo bubashe kumva ijambo ryawe. Tuguhaye icyubahiro Mutangabugingo, imbaraga zawe n'umwuka wawe, imbaraga zawe zera zigaragara aha hantu, icyubahiro cyose kikugarukire, kuko ari gukora izina ryawe nishimwe kandi rishyirwe hejuru mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.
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 Asante mama, asante. Ya haleluya.
Amen.
Wale ambayo waliona nikielekezwa mahali hapa,
For those who see the time they bring me here forward, here in front,
isikuwe mshangao.
it must be amazing.
Macho yangu ya mwili hayaoni,
My eyes, the spirit, physically eyes I cannot see,
lakini macho yangu ya roho hakika yanaona.
but my spiritual eyes you can see.
Mungu amenilinda hii miaka yote nikiwa kwa hiyo hali,
God, He protected me all these years in the blindness.
juu hii siku nionekane hapa
Because of today, I should be here.
na jina la Bwana lipewe sifa.
So the name of Jesus will be praised.
Haleluya.
Amen.
Mungu amenitembeza nchi mbalimbali.
God, He really made me to visit many countries.
Nimetembea Rwanda, nimetembea Kongo, nimetembea Kenya, nimetembea Uganda.
I go to Rwanda, I go to Congo, I go to Kenya, I go to Uganda.
Nikiwa kwa hii hali na hapo pote niliendelea kuona mkono wa Bwana.
When I was blind and everywhere, and I was seeing the hand of God.
Haleluya.
Amen.
Unajua, ingawa macho yangu hayaoni, lakini macho ya Mungu yanakuona.
Even though my eyes cannot see, but the eyes of God can see.
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ni kama msikie vizuri.
Then
Nasema hivi, haleluya.
I said like this. Amen.
Ingawa macho ya wewe na mimi hayaone yale yanaendelea, lakini Mungu wa mbinguni ana kontrole kila kitu.
Even though our eyes, I cannot see what is going forward, but the God in heaven, He is the one who's controlling everything.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kama una Mungu binafsi, pigia Mungu wako makofi.
If you have a God, clap your hands for God.
Bwana sifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unajua saa Wake binafsi.
God has yet to be to stand with his people.
Serikali wote,
All the government,
all soldiers at that time walikuwa wamegeuka madeserters kutokelea kwa mfalme mpaka na watu wa hiyo nyakati.
the soldiers in that time, there was deserters. They were through killing until, amen.
Haleluya!
Amen.
Kutokea kwa watu wadogo
From childness,
mpaka watu wadogo, ordinary people.
or from the ordinary people, amen.
Bwana asifiwe sana. Mpaka kwa mfalme. Interpreter. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini najisikia ni kama mama bibi ya mchungaji anaweza kushikana na hii mafuta. Mama, kuja, kuja utaweza. Kuja utaweza. Haleluya. Kuja utaweza. Juu kuna wengine hapa ndugu, mama ameniambia kama kuna watu ambao wanahitaji kusikia kabisa. Kiingereza. Najua bibi madam, ule mama alikuwa anatafsiri hapa. Ataweza. Atakuja nimwombee, akuja nimwekee mikono tu ataweza. Bwana asifiwe sana. Kuja nikuombee mama, usijali. Kuja hapa ndakuwekea mikono na kuombea, tutaenda kwa hii mafuta pamoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Acha niombe. Baba, nimekushukuru. Hii kazi ambayo iko hapa si yangu, si ya mtu mwingine wowote Baba. Hii ni kazi ya Roho. Acha Baba ututumie mimi na mama, ututumie Baba. Jina lako lipewe sifa. Jina lako litukuke hapa, mfalme mwema. Najua kuna shabaha ambayo unayo, na hakika Baba utatuonekania ukitutumia mimi na mama, katika jina la Yesu Kristo naomba Baba nikiamini. Amen. Haleluya. Usijali mama yangu, hii ni kipawa unayo. Unajua Bible inasema hivi,
The Bible says
Better.
ni heri, it's better your, ni heri, ni vizuri, ni vizuri
it is better
kipawa
your gift, you must work.
yako iwake. Wakisha kipawa.
Make your gift to be work.
Paulo alikuwa anafikiria sana Timotheo.
Paul was thinking about Timothy
Juu alikuwa mtoto wake wa kiroho.
because he was his spiritual son.
Akakuwa anamuombea mara kwa mara.
He was praying for him many times,
Akijua kama kazi ya Mungu itahitaji vitu viwili.
but he knows the work of God is needed two things.
Itahitaji Roho Mtakatifu
He needed the Holy Spirit,
na itahitaji pia kipawa ya Timotheo.
and he needed also the work of Timothy.
Juu akiwa anamuombea
He was praying for him.
akakuwa anakumbuka mama yake
He was thinking about her mother
Loisi na grandma wake.
Lois, and his grandma.
Anamuombea, anasema wakati yote nikikuombea nakumbuka kipawa ya mama yako.
He was praying for him to say, every time when I'm praying for you, I'm reminding about the work of your mother.
Hiyo wakati Paulo
The time the
anajua kama haiko naombea mama yake na Timotheo.
Paul knew that he's praying for Timothy's mother,
Lakini iko naombea Timotheo.
but he was praying for Timothy.
Lakini wakati anaomba anajua kama mama yake alikuwa anaombea kipawa ya Timotheo.
But when he was praying, he knew that his mother, he was praying that gift of Timothy.
Akiombea kipawa ya mama yake na Timotheo,
He was praying a Timothy mother gift, that gift,
anajua kama ile kipawa pia Timotheo ataitumia.
Timothy also can use it.
Sasa akasema, Timotheo, uwakishe kipawa yako.
That's why he was praying, Timothy, use that gift.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati Mungu anasema shika sana yale ambayo umepewa,
You know that when God says, use the things God gives to you,
kusikue mtu ambaye atakunyang'anya.
no one must take it.
Ile inamaanisha vitu vingi.
It means many things.
Haleluya.
Amen.
Yesu kwa mafundisho yake alikawa sana kwa vipawa.
Jesus, to his teaching, he teach too much about a gift.
Sasa ndio maana nikiomba najua kweli ni sharti Mungu ajitukuze kwa neno lake, pia kwa kipawa.
That's why when I'm praying, I know that God is gonna manifest himself for his word and for his gift also.
Kanisa hii ina vipawa mbalimbali, na ni vizuri tuombe tu Mungu alete vipawa ndani ya hii kanisa.
This church, he got too much different gift. It's good to pray. God
Kisente
There's one brother who was playing a piano.
piano, nikasikia wakati anapasha kutumia do,
I feel on me, he could play do.
anatumia sol.
He played so.
Wakati nyimbo iko kwa do,
When the song was in do,
anabeba kwa sol.
he put it by so.
Ni vizuri tuombe Mungu alete vipawa vya wapiga gitaa hapa.
It's good to pray. God must bring all the gifts.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua Mungu alikawa sana kwa instruments.
You know, when God, he used too much the instrument.
Maombi yote ya Daudi yalikuwa yanakawa sana kwa instruments.
All the prayer of David, he was remained by instruments.
Haleluya.
Amen.
Kuna gisi Mungu anatumiaka instruments
There is a way God used the instruments
pamoja na manyimbo, Roho Mtakatifu akiongoza.
through the song, and the Holy Spirit leads.
Haleluya.
Amen.
Ni sharti tunasikia uwepo wa Mungu ndani ya kanisa.
It's good to hear the power of God in the church.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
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 Nani anasikia niko na kweli hapo?
Who can hear that I am talking the truth?
Kama unasikia niko na kweli ya kuombea vipawa hapa, pigia Mungu makofi.
If you hear that I can pray for the gift.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
We must pray for the gift in this church.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tunaendelea kushukuru.
We are going to thank.
Kabla kuhubiri, ningelipenda nishukuru.
Before we teach, I want to thank God.
Nimeshukuru juu Mungu ametufikisha hapa.
I want to thank God
Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa.
who give me this opportunity to reach over here.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nimeshukuru Mungu pia kwa viongozi.
I thank God for all the leaders.
Kama vile mama amesema,
The way Mother says, me too, I thank God.
na mimi pia nimeshukuru kabisa kwa viongozi.
I thank all the leaders.
Kwanza kwa viongozi vya kanisa,
All the leaders of the church.
Pastor John, Mungu akubariki.
Our pastor, may God bless you.
Madam John, Mungu akubariki kabisa.
And Amanda, God bless you.
Na nimeshukuru viongozi vya kanisa kubwa, wamoja wenye wako hapa.
And all the leaders. For those who are here,
Nimeshukuru kwa kukusanyika na sisi.
we thank God for you to be with us.
Nimewakumbusha majina langu ni Eric Stewart Mugimbi.
I just remind you, my name is Eric.
Nimetoka kwa kanisa ya Assemblies of God
I'm coming from Assemblies Church, Rwanda,
ya Rwanda, mahali kunaitwa Kanombe,
where it's called Kanombe.
karibu kabisa na airport.
It's near airport.
Pastor ambaye tumefanya naye kazi hapo
The pastor we work with him over there,
anaitwa Entar Ntaganda.
it's called Entan Naganda.
Entar Ntaganda.
Entan Naganda.
Huyu ndiye tumefanya naye kazi hapo.
Is where we work together there in Assemblies.
Ingawa Mungu ametujalia neema,
Even God give us another opportunity.
sasa tunaishi hapa.
We are here now.
Tunaishi kwa nchi hapa ya Amerika.
God give us another grace. Now we live here in America.
Hata nimeprofit hiyo occasion
That's why I want
ya kushukuru Mungu kwa hii nchi, United States of America.
to thank God for this country, this America,
Mungu ambaye ametuwezesha
the God who help us
wengi kuishi kwa hii nchi ni neema wa ndugu zangu.
to be on this country is the grace of God.
Haleluya.
Amen.
Wengi tumetembelea ndege ya mara kwanza juu ya kukuja hapa.
Many of us is the first time to go in the aeroplane to come here.
Wengine tunanunua magari ya mara kwanza mu maisha juu ya kukuja kwa hii nchi.
Other person is the first time to buy a car.
Wengine tunapewa heshima kwa famili zetu juu ya kukuja kwa hii nchi.
Other person now we are respecting because you are in this country.
Tunapata neno ndani ya famili nyingi juu ya kukuja kwa hii nchi.
You have now respecting to your family because you are on this country.
Juu tumekuja kwa hii nchi, wengi maisha yetu imebadilika.
Because we came on this country, our life changed.
Tumejua kukula spaghetti, tumejua kukula hamburger, tunajua kukula pizza.
We know how to eat now spaghetti. We know how to eat hamburger. We know how to eat now pizza.
Ni ya mara kwanza wengi, ndugu zangu.
It's the first time all of us here.
Ni vizuri kukumbuka hiyo maisha, si vizuri kusahau ndugu yangu.
It's good to remember. It's good to remember and thank God about that.
Ile miaka yote tuliishi kwa James, ile miaka Mbalimbali.
Too much killing.
Mungu akakujalia neema ukafika kwa hii nchi.
God give us this grace. And we reach on this country.
Ni vizuri usisahau kama hii nchi imekubali kukupokea na watoto wako.
Don't forget. Don't forget that this country, He welcome you with your family.
Pigia Mungu makofi juu ya nchi ya Amerika, ndugu yangu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna vitu vilinishangaza wakati nilifika kwa hii nchi.
There's some things amazing me. When I reach on this country, I just remember when we were in the camp,
Nilikumbuka wakati tulikuwa kwa camps, tulikuwa tunaomba tukisema, Mungu ukitutoa hapa,
we were praying and saying, God, if you remove us from here, when we reach there in America, we gonna testify you.
tukifika Amerika, Baba, tutakushukuru, tutakumbuka hii maombi, tutakumbuka jinsi tulifunga,
We gonna remember this prayer. We gonna remember how we were fasting.
tulifunga tukiacha tu kaunga, tulifunga tukiacha tu mamboga,
We were fasting, we live off all those food. Fasting.
mamboga zenyewe hazina hata mafuta, mamboga zingine hazina hata chumvi.
We were fasting. There was a food, there was no, the food was not okay, and we were fasting.
Tulikuwa tuna fasting, japo hiyo tunaishi kama kufasting, lakini tulisema Mungu, kama hatukufe na njaa, tukifika Amerika, Baba, tutakushukuru.
But we said, God, if we are not dying with hunger, if we reach in America, we gonna testify you, Lord.
Wengine wengi tumesahau kukuja kanisani ni shida, kuimbia Mungu ni shida, kusifu Mungu ni shida.
But today many of us, we already forget to come into the church is a problem. To sing for God is a problem. To praise God is a problem.
Wengine tumejisikia, wengine tumejiinua, tumejaa proudness, tumejaa arrogance.
But today, other person now they are proud. They are proud now. Now they are all, they forget.
Na japo hiyo tungelikumbuka kama kuna wenzetu ambayo wamekaa mpaka hivi kule, tungelishukuru Mungu wa ndugu zangu.
There are others. They wanted they are still until now there. But us, we forget.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu.
Stand up. Stand up.
Wewe mwenye ukupigia Mungu makofi wakati yote tulikuwa hapa, basi upigie Mungu makofi.
You never, all time we were over here.
Njoo Mungu amekukumbuka.
Thank God, thank God, we thank God.
Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amen. Amen.
Basi nimeshukuru Mungu, amina, haleluya.
We thank God for that. Amen. Amen.
Acha tuingie kwa neno la Bwana.
Let's go in our word of today.
Leo tutaongea kuhusu neno linasema hivi:
Today we're going to talk about a word that says
mafaa ya Yesu,
the
the importance of Jesus in our life.
importance of Jesus in our life.
Mafaa ya Yesu ndani ya maisha yetu.
The importance of Jesus in our life.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen, amen.
Amen. Amen.
Unajua ndugu zangu, leo hii watu wengi tunawaza wokovu
You know, today many of us, we think salvation is
ni kurisi manyumba,
to get heritage of houses,
ni kurisi magari,
to get heritage of cars,
ni kurisi mapesa.
to get heritage of money.
Haleluya!
Amen.
Lakini hiyo kitu ni upotovu mtupu,
But those things is just nothing.
ni upotovu.
It will be lost.
Hérésie, hérésie in French, heresy in English. What mean heresy? Heresy it in French.
It's to be lost.
It to be to err. Donc tunapotea, ni kupotea. Hérésie ni kama it's not the truth. It's not the truth to think the salvation is the physical things.
Ni kama uvuguvugu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu ni kukuwa na Yesu ndani ya maisha.
Salvation is to have a Jesus in your life.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama pesa zinaleta shukurani,
If money can take,
if the money can bring for us the thanks,
kama money inaweza
inaweza leta
Bigger, bigger.
Kama unaweza kosa gari
If
ni sawa.
you can be without a car, it's fine.
Kama unaweza ishi bila pesa nayo haiyakuwa mbaya sana.
If you can be with money, no problem. It's not a problem.
Juu pesa utafutwa kwa njia ya kazi.
Because money, you can look for it for through working.
For the way of the job. The money inapatwa kwa njia ya kazi.
Pesa, the money you can get it through the working. When you working, you can get it.
Hallelujah. Amen, amen.
Amen.
Respect
Heshima,
inaweza patwa kwa njia mbalimbali.
the respect you can get it for somewhere well, but even though you don't have, it's not a big problem.
Hiyo hata ikiwa haunayo hayakuwa shida sana. Shida mkubwa, haleluya, ni kuishi bila Yesu ndani mwako.
The big problem, amen. The big problem is to live without Jesus in your life.
Bwana asifiwe sana. Mwenye na Yesu apigie Mungu makofi. Juu Yesu ni vyote kwa vyote.
If you have the Jesus, just amen, amen.
Haleluya. Kuna mwimbaji aliimbaka hivi akasema,
There's a one singer who sing,
mambo sawa sawa ye, mambo sawa sawa ye, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa ye, mambo sawa sawa ye, mambo sawa sawa ye.
everything is well. Everything is well. If Jesus is still alive, everything is well. Everything is well.
Kama Yesu yuko enzini,
If Jesus is still alive, everything is okay.
vyote ni sawa. Haleluya. Amen, amen. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sasa leo tuna neno ambayo inasema mafaa ya Yesu ndani ya maisha yetu.
Today there is a word that says the importance of Jesus in our life.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tutasoma neno ndefu.
We're going to read our word.
Mkiona sisome Bible,
If you see I'm not reading the Bible,
sione kwa macho,
he's not see well.
lakini Bible iko ndani mwangu.
But the Bible is in him.
Haleluya.
Amen.
Neno iko ndani mwangu.
The word is in him.
Utasoma wewe. Bwana asifiwe sana.
You can read over there.
Haleluya.
Amen.
Lakini Roho atatafsiri yale yote ambayo tunahitaji kusikia.
But the Holy Spirit can interpret all those things we need to hear.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tutaingia kwa kitabu ya Leviticus chapter 4
We're going to read Leviticus chapter 4.
from verse 1 mpaka 13. Leviticus
Tutasoma Leviticus
chapter 4 verse 1 to 13
mstari wa 4 kuanzia ya kwanza mpaka 13.
mpaka 13. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu nawapenda sana.
Amen.
Nawapenda ndugu zangu, nawapenda msike kama bila wapenda.
I love you.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Twende tusome Leviticus 4 verse 1 to 11. Bwana asifiwe sana.
Mwenye iko tayari anaweza akatusomea Leviticus
Ndio. 4:1 mpaka 13.
4:1 mpaka 13. Mwenye iko tayari anaweza akatusomea Leviticus Mswahili
Yeah, hallelujah.
Leviticus.
Yes. Quickly, quickly, quickly.
Mambo ya Nyakati Leviticus.
No. Levitiki kwa mambo ya nyakati. Levitiki ni Walawi. Walawi 4 mstari wa kwanza mpaka 13. Walawi, Levitiki.
Mwenye iko tayari anaweza akatusomea.
Aha.
Wasomaji wetu karibu sana, msipoteze muda.
Yeah. Be active ndugu yangu.
Tunasoma mambo ya Walawi,
Amen, amen.
bali tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Inasema hivi kwamba Bwana akanena na Musa na kumwambia haya, nena na wana wa Israeli uwaambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia katika neno lolote ambalo Bwana amelizulia lisifanyiwe, na kutenda neno lolote la maneno haya, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsogeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu Ni sadaka ya dhambi.
Basi mchungaji, ruka mara moja hapo usome basi 11 mpaka 13.
We can go straight 11
Ukae mpaka 13.
Nasoma 11 mpaka 13 katika jina la Yesu.
until 13. Amen.
Kisha ngozi yake ng'ombe na nyama yake yote pamoja na kichwa chake na pamoja na miguu yake na matumbo yake na mavi yake. Maana huyo ng'ombe mzima atamchukua nje ya marango hata mahali safi hapo wamwagapo majivu, naye atamchoma moto juu ya kuni, atachomwa moto hapo majivu ya mwangwapo.
Amen.
13 inasema, na kama mkutano mzima wa Israeli ukifanya dhambi na jambo lenyewe likayafichamania macho ya huo mkutano, nao wamefanya mojawapo katika mambo yaliyozuiliwa na Bwana kwamba wasiyafanye, nao wamepata hatia. Amen.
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 Mungu ambariki mchungaji.
May God bless you.
Acha niombe sasa, niombee neno ndugu zangu.
Let's pray.
Amen. Baba, nimeshukuru juu ya neno lako. Nimejiacha mikononi mwako Baba, uniongoze na unitumie kama vile upendayo. Nianze pamoja na wewe na nimalize pamoja na wewe. Baba, acha Roho wako afanye kazi na sisi tusikie na hakika tubarikiwe kupitia neno. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata tukiamini. Amen. Haleluya.
Amen.
Ningelipenda niseme hivi, kusikuwa yule ambaye atakwazika juu hakuona mimi nimekuja na Bible hapa.
I want to say this. Don't be feel bad if you never see me with a Bible here.
Najua mara mingi naendaka mahali mengi mengi, nikikuwa sikukuja na Bible kubwa kubwa kwa mkono, inakuja ni kama shida.
Because many times I go everywhere. If I never come with a big Bible in my hand, it become like it's a,
Ingawa sikukuja na Bible mimi hapa, lakini mchungaji amesoma.
even though you never come with a Bible, but our pastor read for us.
Si ile imetosha ndugu zangu?
It's okay.
Si pastor amesoma?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi tukae kwa roho moja. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, nimetembea na Yesu miaka 16.
Our beloved, I walk with Jesus now is 16 years.
Sijaona Yesu akinipungukia.
I never see Jesus go away from me.
Yes. Nilipoteza macho nikikuwa na miaka 18.
I lose my eyes, I was 18 years.
Leo hii niko na miaka 44.
Today I'm 44.
44. Yaani nimemaliza miaka sijui mnaweza ni kama 26.
It's like 26 years now
Kwa hiyo shida sijaona Yesu akiwa mdogo kwangu.
with that problem with eyes. I never see Jesus is small for me.
Hata kusimama kwa hii nchi
Even though I'm standing on this country, I can see it's a big grace.
mimi naona ni neema kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Nyinyi wote mnaniona,
All of you, you can see me.
mimi sione mtu hata mmoja.
Me, I can't see anybody.
Haleluya.
Amen.
Lakini niko mbele yenu
But I'm standing in front of you all so you can see me.
juu munione. Yule Mungu ambaye alinileta hapa,
The God who brought me here
shabaha yake ilikuwa ni nyinyi munione.
is the objective is you to see me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maisha
Oh, that life,
nilioa nikiwa hivyo.
I get married, I was blind like this.
Nilioa mke wangu nikiwa kwa hii shida.
I married my wife, I was like this.
2006
Until 2006, depuis 2006,
ndio nilifanya marriage na mke wangu.
is where he get married with her, with his wife.
Mimi sikutosha mke wangu kwao.
He never take a wife to her house,
Kwa culture kwetu mnajua,
like our culture.
unaweza tatoa mke kwao
We When you go and marry a wife,
mnaweza sikilizana tu hivyo,
you can just be together.
anakuja kwako
You make an agreement and then you take her without a lobola, without giving something, without paying something.
bila kupana mahari. Anakuja kwako.
He came to you.
Lakini mimi nilifanya harusi ya kweli mbele ya Mungu.
But me, I do a wedding. I did a good wedding in front of God.
Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amen.
Nilipana mahari,
I pay everything they ask me.
niliomba mke kwao,
I pay everything.
akakuja kwa mke wangu.
And then he become my wife.
Miaka 17 tunaishi pamoja.
Now it's 17 years we living together.
Haleluya. Tunaona mkono wa Bwana, ndugu zangu.
We saw the mighty hand.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumelala njaa tukiwa pamoja.
We sleep hunger without food, we were together.
Tumekosa mahali pa kuishi tukiwa pamoja.
We even look a way to sleep, we were together.
Tumelala kwa tumatresi tudogo hivi kama lulimi ya mbuzi,
We sleep in the small mattress, like something, small things we sleep.
kama kakitu kadogo hivi. Mimi naye kama mume na mke tunalala kwa kamatresi ka size kama hii kitu, na tunashukuru Mungu.
And we sleep like a husband and a wife on the small mattress. And we thank God for that life.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tumetembea na miguu kwa hii injili.
We walk because of evangelization.
We used our feet, our legs.
Walitembea na miguu.
Tukitembea na injili
They were walking with the word of God.
tukiwa pamoja.
They were together.
Mvua ikatunyeshea, jua ikawaka, lakini kwa hiyo maisha yote tulikuwa tukimshukuru Mungu.
The rain was raining. There was too much sun. But all that life, we were thanking God.
Bwana asifiwe sana.
We were thanking God for that bad life.
Kwa hali ya shida tulimshukuru Mungu.
We thank God.
Kwa hali ya kuishi na vitu
To live with the things together, we thank God for that.
tulimshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yesu hajatupungukia hata siku moja kwa maisha yetu.
Jesus never leave us. Not even one day.
Hata hapa Amerika mimi nafanya kazi ya Bwana.
Even here in America, I work the work of God.
Nimekuja hapa nikiwa mchungaji, Mungu akaendelea nitumie kama mchungaji mpaka leo.
I came here like a servant of God, and the God continued to use me like a servant of God until today.
Mimi sina salary,
I don't have a salary.
Sipewe malipo popote.
There's no way they pay me.
Nahubiri injili
Preach the word of God without a salary.
bila salary. Mke wangu anatumika peke yake, lakini Mungu ametuonekania.
Only my wife, she's working. But God is with us.
Mungu amejitukuza, ndugu zangu.
God glorify himself in our life.
Watoto wetu wanasoma, kila siku tunakula, tayari Mungu ametupea nyumba kwa hii nchi ya Amerika.
Our kids are studying. Every day we are eating. And God give us already a house on this country, America.
Hiyo yote tumesema ni asante.
And all that things we thank God.
Ingawa sipewe salary
If though I don't have a salary
ya hapa duniani,
on this life,
lakini Mungu wa mbinguni haniache niaibike, na nahubiri injili yake.
but a God in the heaven, He never let me. I preach the word of God.
Haleluya! Na Mungu ananilinda, nakula, nakunywa, ninavaa na nangojea Yesu kurudi, nikimlaki hewani,
Amen. And the God protecting me. I eat, I drink, I wear the clothes. And I'm waiting Jesus to come to take me
hewani, in the air, na kuelekea mbinguni.
in the air. Amen. And to go in the heaven.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu na fahari yake ndani ya maisha yetu.
Jesus with his Jesus with his
Jesus with his importance in our life.
Yesu Kristo.
This is the title.
Amen.
Unajua hata hii English mnaona ndugu yangu, hii Anglais mimi nasema
You know, even this English I'm talking,
nimeifunzwa na Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit teach me this English.
Hallelujah. Teach me how to speak in English.
Holy Spirit teach.
I think very soon
Roho Mtakatifu alimfundisha hiyo Kiingereza.
ndakuwa na accent like American people.
He said very soon he gonna start talking like American people.
You will think I born here. Na japo nimezaliwa Afrika.
And he was born in Africa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimefunzwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ile neno inasemaka hivi, wakati walijaa Roho,
You know that when it says, when the disciples was filled Holy Spirit, there was too much a tongue.
ndimi zikakuja juu yao, waliongea lugha mbalimbali
They were speaking in tongue, different tongue.
from different countries, wakaongea lugha mbalimbali tofauti.
Kuma inchi tofauti. Amen.
Hiyo kitu ilifanywa na Roho.
That thing was made with a way, with the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana. Unajua kitu unahitaji si mtu kukutabiri,
The things we need, not someone to prophesy on you.
to prophetize for to you.
Not someone to prophesy.
You don't need
You don't need anything.
any prophecy.
Haulombe mtu akutabirie.
You need the word of God in you. You need the Holy Spirit.
Unahitaji tu Roho wa Mungu ndani mwako, neno la Mungu ndani mwako.
Bwana asifiwe sana. When the Holy Spirit will be in you, hallelujah, the Holy Spirit will prophesy in you.
Saa Roho Mtakatifu atakuwa ndani mwako, Roho Mtakatifu ndio atakutabiria.
Daudi alikuwa anasema hivi, mimi sitakufa ndaishi, ila ilikuwa ni maneno ya Roho.
Daudi said this, I'm not gonna die. It was a word of spirit.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu atakwambia hivi,
Someone can tell you this.
wewe ni bure.
You are nothing.
Roho atakwambia hivi, wewe ni mtoto wa Mungu.
But the Holy Spirit gonna tell you that you are a son of God.
Mtu atakwambia wewe haujue kitu.
Someone can tell you, you don't know nothing.
Roho anakwambia hivi, uko na Yesu ndani mwako.
But the Holy Spirit gonna tell you that you have a Jesus in you.
Mtu atakwambia hivi, wewe utaangamia.
Someone can tell you that you gonna be like that.
You will be destroyed, perish. Mtu atakwambia utaangamia.
I said, someone can tell you that you gonna perish.
You will perish. Haleluya.
Amen.
Roho atakwambia hivi, kuna mtu ambaye amekufa juu ya maisha yangu.
But the Holy Spirit is gonna tell you, there is someone who died because of my life.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mtu atakwambia wewe ni masikini.
Someone can tell you that you are poor.
Roho atakwambia hivi, mimi ni mtajiri ndani ya Yesu ambaye ananiweka nguvu.
But the Holy Spirit is gonna tell you that I am rich in Jesus, the one who strengthens me.
Haleluya.
Amen.
Mtu atakwambia wewe ni mjinga.
Someone can tell you that you are stupid.
Roho anakwambia hivi, nina hekima ya Roho ndani mwangu.
But the Holy Spirit is gonna tell you, but I'm having the law of Jesus.
Bwana asifiwe sana. Hauhitaji mtu fulani kukutabiria, unahitaji Roho Mtakatifu.
You don't need anybody to prophesy in you. You need the Holy Spirit.
Pigia Mungu makofi kama anajua kama ile ni kweli.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umuhimu wa Yesu ndani ya maisha yetu.
The importance of Jesus in our life.
Amen.
Amen.
Kwa maandiko
In the scripture, which is
tumeona wakati
the time
sacrificateur, wakuhani wakubwa, wakati alikuwa akitenda dhambi,
wakuhani wakuu. Amen. The time when, the last time when people were sinning,
na hiyo dhambi
that sin
inakuwa si mapenzi yake,
is not his volunteer.
hizo pole, anaanguka kwa dhambi
He fall in sin
wakati haiko not in the purpose.
bila yeye kukubali kuanguka mwa hiyo dhambi.
Hii dhambi, hii neno najua Ephesians chapter 2 inasema hivi, tumeokoka kwa neema.
Amen. That way, in Ephesians 2, he says, we are saved by the grace.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haiko juu ya nguvu zetu, haiko juu ya maombi mingi, haiko juu ya talent, haiko juu ya ujuzi.
It's not by our power, not because our prayer, not because our talent, not because of knowing, but we are saved by the grace.
Tumeokoka kwa ajili ya neema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Yesu amekuja kumaliza na kuvunjavunja kazi zote za shetani ndani ya maisha yetu.
You know Jesus, he came to finish and to break all the work of darkness in our life.
Kwa hiyo kazi ya shetani,
That work of devil, the sin also is among us.
dhambi ikiwa ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mkohani kuna gisi alikuwa anafanya, kuna gisi alikuwa anafanya, kuna gisi alikuwa anajikomporte
This there's a way he was doing those
wakati iko mwile hali.
priests, they was having a way to doing that things.
Haleluya.
Amen.
Kuhani mwingine.
And they bring for another priest.
Juu ya nini?
Why?
Kuhani alikuwa na kazi
Because the priest was having a work for standing all the people.
ya kusimamia mkutano wote wa Israeli. Ni kama wakati kuhani ameanguka
When the priest fell, or he don't have any more power,
ama anaishiwa nguvu, ilikuwa inaleta consequences
he was having a consequence
kwa congregation yote ya Waisraeli.
for all Israelite people.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kusimama kwa kuhani
For the priest to be standing again,
ilikuwa ni kusimama kwa taifa la Bwana,
it was the people also, they must be stand.
na kuanguka kwa kuhani
When a priest fell,
ilikuwa ni kuanguka kwa taifa lote la Bwana.
it was also all the people to fall.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati hiyo hali imetokelea,
And when that things come,
kuna kitu kuhani alikuwa anafanya, analeta ng'ombe mnono.
there was something a priest was doing. He was bringing a goat.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwenzake anaipeleka
Others can take it, another priest,
kutoa kama sadaka juu apewe msamaha wa dhambi.
to go and sacrifice, to get a forgiveness of the sin.
Bwana asifiwe sana. Kumbuka tumesoma neno, tuko tunaona umuhimu wa Yesu ndani ya maisha yetu.
Remember, we read the word, we see the importance of Jesus in us.
Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukienda kwa Apocalypse, Leviticus
If you go in the Revelation,
chapter 4 verse 5.
hiyo Ufunuo 4:5, Ufunuo 4:5,
Revelation 4 chapter 4 to 5. Unaonaka viumbe vinne,
it says there is a four living, the four creation.
the four creatures. Moja, haleluya, ilikuwa na sura kama ya mtu,
One, he was having a face like a human being.
ingine iko na sura kama ya eagle.
A other one was having a face like an eagle.
Ingine iko na sura kama ya simba,
The other one was having a face like a lion.
ingine iko na sura kama ya mtu
The other one was having a face like a human being.
wala ya ng'ombe ama ng'ombe.
Or a goat.
Sasa hiyo vitu vyote vinne vilikuwa nafasi ambayo vinakutanania,
Now, all those four things, there was having a place where they can meet.
ilikuwa na macho mahali popote.
They were having eyes everywhere.
Haleluya!
Amen.
Sitaongea sana kwa hayo mambo, lakini nikae kidogo kwa hii kiumbe ng'ombe
I'm not going to talk too much about it. I want to sit on that animal goat.
ambaye ilikuwa kwa hii viumbe vinne.
The one was among those four animals.
Ilikuwa inaonyesha
He was showing
hali ya kumtukuza Mungu, hali ya jinsi Mungu anaabudiwa mbinguni.
how to praise God. To praise God. He was showing how God can praise him in the heaven.
Bwana asifiwe sana, haleluya. Unajua kuabudu mara kwa mara si kuimba, si mpaka ikwe kuimba.
You know, to praise God is not only by singing.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kukaa na Yesu ndani mwako tayari hiyo ni kuabudu.
To have a Jesus in you is that one is already to.
It's adoration. When you have Jesus in you, it means you are adorateur.
Kama uko na Yesu Kristo ndani mwako, uko tayari muombaji
Uko musifaji, adorateur, adorateur.
wa kusifu Mungu, mtu wa kusifu Mungu.
Who adore. Haleluya.
Amen.
Kuishi na Yesu ndani mwako tayari ni kuishi kama adorateur.
To have a Jesus, you live like a worshiper.
I worship, yes, this is a good word. Join. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa hii ng'ombe ambaye kuhani alikuwa anapeleka, amen, amen, haleluya, ilikuwa ni image,
This God, the one a priest was having, amen. It was an image.
amen, amen, ya ile sacrifice,
Amen. The image of that sacrifice.
amen, amen, tutapewa kwa maisha yetu.
Amen. The one we gonna get for our life.
Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amen.
Sasa nini ilikuwa inaendelea?
What was going on?
Anapeleka hiyo ng'ombe,
They was going with that goat.
kama mlisoma vizuri, anakata kichwa,
If you read well, they were cutting a head.
anakipeta,
And then they keep blood somewhere.
Anakipe le rognon,
And then they take
bifafa
something inside for that goat.
le rognon, le rognon. There is something here. Kwetu tunaita umwijima.
Ni kama maini.
Umwijima. Maini. Maini, yes. Anakipe maini.
He was keeping that the things for inside.
Anatosha na mafuta, grace.
And then he was removing the oil.
Anaikipe. Bwana asifiwe sana.
And then he keep it somewhere.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo vitu hivyo ndivyo kohani mwingine
That thing is another priest.
anaenda toa kama sacrifice
Is the one that another priest gonna use like a sacrifice.
kwa mahali patakatifu,
The place is called Holy of Holy.
the holy of holies, of holy of holy. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sina muda mrefu juu tujifunze hiyo maneno ya
I don't have many, many time for that thing,
wakati, juu tukawe kuhii nyumba ya Mungu,
so we can learn about that house of God.
lakini tubakie kwa shabaha yetu, the importance ya Yesu ndani ya maisha yetu.
Let remain to our topic for and the importance of Jesus in our life.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hii mafuta ilikuwa inamaanisha kitu.
This oil, it was meaning something.
Huyu kohani akianguka, huyu kohani akifee, akikosa nguvu, haleluya, ni kama mafuta ya Mungu.
When that priest fell, if he don't have a power, it's like an oil of God.
Bwana asifiwe sana, inatoka ndani ya nyumba ya Bwana.
It's like an oil of God come out in the house of God.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Leo Mungu atarudisha mafuta yake kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Today, God gonna bring back the oil. Amen.
Pigia Mungu makofi kama naamini ile kitu.
Amen.
Haleluya. Unajua mafuta hufanya vitu vingi.
You know that oil? That oil do many things.
Haleluya.
Amen.
Second John chapter 2 verse 27 na 28.
Mu Yohani wa pili
Chapter 2
mstari wa pili
27 na 28.
27 mpaka 28.
Inasema hivi, haleluya.
It says,
Kama vile tumefunzwa huyu
the way
na huyu akikuwa ukweli, acha tuisome
we can read it.
chapter 1.
2 Jean 2,
1 Jean chapter 2 verse 27 to 28.
1 Jean, 1 Jean 2, 27 à 28. 27 à 28.
27 à 28.
Yohane kwanza
Epitre, it's not évangile de Jean, donc épitre. Jean.
2 27 mpaka 28.
7 inasema nini? Tunasoma Yohana wa 7 Yohana wa kwanza 2:7 27.
No. Yohana. No, 27 to 28.
Tunasoma inasema hivi: nanyi mafuta yale muliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamuna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Amina, haleluya.
Amen.
Hapa hii neno inasema hivi, ni kama mafuta na mafundisho haiko vitu tofauti.
That word says it's like oil and the teaching is not different.
Mafundisho na mafuta vinaenda pamoja.
The teaching and the oil, it's going together.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kusema mafundisho
It means the teaching without oil is nothing.
bila mafuta haina maana, na mafuta bila mafundisho nayo haina maana.
And the oil without the teaching is nothing.
Haleluya!
Amen.
Kitu ambaye mtaelewa, ambaye kinajenga Assemblies of God,
The things you have to understand here, the one build the assemblies of God.
nikiwaambia nikiwa hapa
I'm telling you, I'm still over here.
bila boga,
Without scared, without shy,
bila complex, bila corruption.
without any corruption.
Hallelujah.
Amen.
Assemblies of God. Amen, amen.
Amen.
Inajenga, haleluya, inajenga juu, haleluya, inajenga juu ya mafundisho.
Is big. Amen. Is big. Amen. Is Build on top of teaching.
Ewa, nacha nikwambie kitu moja.
Let me tell you something.
Siku utafika hapo uko prophet,
When you're gonna come here, you are a prophet.
uko na talent ya prophet,
You have a talent of prophecy.
ile ni sawa na haiko mbaya.
It's good. It's not bad.
Haleluya.
Amen.
Usishangae ukiona mchungaji
Don't amaze when you see a pastor is telling you, even though you have that a gift, it's very good.
akikwambia, ingawa uko na kipawa na ni kipawa kizuri kabisa, unahitaji mafundisho.
You need the teaching.
You need the teachings even you are prophet.
Unahitaji kufunzwa. Hata kama uko prophet, hata kama uko nabii.
Hiyo nakwambia nikiwa mchungaji kwa Assemblies of God. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hii kanisa imetuzaa na imetufundisha.
You see this church? He born us and he teach us.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unajua jua nini Assemblies of God haikuwa na mapasta wawili?
You don't know why Assemblies of God, he don't have two pastors.
Acha nikuibie siri.
Let me give you a secret.
Huyu Pastor John ndio pastor hapa kila siku, hakuna mwingine.
This pastor John, this pastor, he gonna be a pastor every day.
Unjo pastor, utanipiga majiwe mara.
No one gonna change him.
Unjo pastor.
Don't stop, he's a pastor.
Haleluya. Mu Assemblies of God.
Assemblies of God.
Amen, amen.
Amen.
Roho wa Bwana hawezi kubali, haleluya, upotofu ndani ya neno.
The Spirit of God, he can accept. Amen. To be lost in the word of God.
Habikuwake.
He can't be.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Assemblies of God inajenga juu ya neno na juu ya mafundisho.
Assemblies of God is built on top of the word and the teaching.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, tuendelee.
Let's go ahead.
Hivi mnanipenda tena kweli?
You still loving me?
Muendelee kunipenda tu ndugu yangu. Ile ni kweli ambayo ninasema.
Love me or me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na neno sha siku utajaa neno, utaona utamu ya neno.
Is a way. When you're gonna be full of the word, you're gonna feel the sweetness of the word of God.
Haleluya. Nabii Jeremiah,
The nine Prophet Jeremiah,
Prophet Jeremiah alikuwa analinganisha neno
he was comparing the word like honey.
kama asali, like honey. Sana kula neno nasikia ni kama honey.
When he eats the word, he feel like he eating honey.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Penda neno, utatabiriwa ndani ya neno.
Like the word. And you're gonna be prophesied in the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa
Now,
mafuta bila mafundisho
oil without teaching is nothing.
ni kitu bure. Kohani
A preacher take, he take that oil
anabeba mafuta mbele ya Mungu kama sacrifice.
in front of God like a sacrifice.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Isaiah chapter 10 verse 27.
You know Isaiah 10,
10 verse 27.
Isaiah 10:27, he says,
Isaiah inasema hivi, kwa mafuta tutafunguliwa ndani ya minyororo
that oil, we gonna be free of the chains
of the yoke. With the anointing, we will be set free with the yoke.
of the
A yoke zitatutoka hako juu ya mafuta.
tutafunguliwa. Those chains gonna be break because the anointing.
Haleluya. Unajua kutoomba na Mungu anaombewa ni yoke.
Without pray and God, without pray, we are praying.
Kudasenga
Without praying,
kandi Imana isengwa
a God they always praying is a
ni umutwaro. A yoke.
thing. Is a thing.
Do not pray when our God is prayable.
Kama hauombe na Mungu banamuombaka,
It's a yoke. Oh, yeah.
kama hamuombe na Mungu banamuombaka
Mpaka ni mzigo.
ni muzigo.
Ay.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kutoabudu,
By worshiping,
do not worship,
hapana kuabudu, Hapana kuabudu.
do not worship When our God is worshipable, it's a yoke. Yo.
Amen.
Yo, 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 yo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kutoamini, kutizera,
Without belief,
kandi Imana ariyo kwizerwa.
and the God is a God of belief.
It's believable, it's a yoke.
It's believable. Is a thing.
Ni mzigo. Kutoamini na japo Mungu ni mwaminifu, ni mzigo.
Without belief, and the God, we have to believe in God, is a thing we carry.
Yo. Haleluya.
Amen.
Pastor, unapiga makofi wewe peke yako, napiga na wewe ndugu yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini imetukamata hapa Amerika ndugu yangu?
What is holding us?
Tunakula hii mahamburger sana mpaka tunashindwa kuabudu Mungu.
We eat too much hamburger. We can't even, you can't even worship God.
Tunashindwa kuadore tena. Na japo culture ya Waafrika normalement ni kubusheni,
And the culture of Africa is to shake, shake African and to worship God.
ni kuabudu abudu. Tuangalia babibi yetu hapa, babibi wanawetaka my wife.
Our wife,
My wife hapa Amerika wanasema my wife.
in America they say,
In America we call our woman our wife, wife. Lakini sisi tunawetaka mama. Imagine tunadora kama mama yetu asema mama, mama, mama.
in Africa we call our wife a mother.
Au kusikia? Nilimuita mama.
We call mother. I call mother.
Nilimuita bibi yangu mama.
I call my wife a mother.
Yeye akaniita daddy.
He called me dad.
Culture ya Afrika ni kuabudu abudu tu.
If the culture of African is for worship, worship.
Mimi si comprendre kitu tunakula mapizza mpaka tunashindwa kuabudu Moshe.
I can't believe what is wrong with you all because you eat too much pizzas.
Tunashindwa kuabudu Mungu.
Yeah, you can't worship God.
Tunawaza Mungu aishakuwa mapizza, aishakuwa mama, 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 mama.
You think God?
No, haleluya.
No.
Mungu anatupatia pizza.
God give us a visa.
Ni sawa.
He's good.
Anatupatia mahamburger.
He give us a hamburger.
Ni sawa.
He's good.
Anatupatia makazi.
He give us a thing.
Ni sawa.
He's good.
Lakini yule Mungu anavifanya juu ya nini?
But God is doing that why?
Juu tumwabudu.
We have to worship Him.
Pigia Mungu makofi.
Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kudakunda Imana muvandi.
Why you don't like God, my brother, my sister?
Do not love God.
If you don't love God,
Kutopenda Mungu.
if you don't love God,
Na Mungu ni mpendwa.
a God, we it's lovely God.
It's lovely. Lovely.
It's lovely God.
When you can't love God
If kama huwezi kupenda Mungu
and God is lovely, it's a yoke.
na Mungu ni wa kupendewa, ni mzigo.
Ni mzigo ndugu yangu. Jua nini usipende Mungu?
Why you can't love?
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Penda Mungu uone jinsi maisha itabadilika.
Love God and then you're gonna see how the life gonna change.
Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mafuta inapelekwa nyuma, maini nayo inapelekwa.
Oil. And then those kidney.
The appetite.
When a priest take oil, he take also those things inside for goats.
The liver or appetite. Umwijima, la foi. En français, on appelle ça la foie. La foie. Et l'organe là qui ça infiltre le sang.
Maini. Maini mkiingereza.
Maini. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Maini mkiingereza.
Hiyo nayo inabebwa kutoka kwa ng'ombe. Liver. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua liver ikiwa mgonjwa, amen amen, na damu yote iko mgonjwa.
When a liver is sick, amen, and all the blood is sick.
Na unajua ndani ya damu
And you know, inside the blood
hapo ndipo kuna nafsi ya kitu.
is where there's a life.
The life is in the blood.
The life is, maisha iko mudamu, ndani ya damu.
Ndani ya damu, haleluya. Anabeba liver nayo hapo. Unajua wakati hauna Mungu, wakati hauna uhakika wa wokovu yako, wakati hauna uhakika wa Yesu ndani ya maisha yako, ni kama
When you don't have a God, if you are not sure of your salvation, if you are not sure of Jesus in your life,
Haleluya!
Amen.
Ingawa shida ni mbalimbali.
Even though there's too much different problem, amen.
Amen, amen. Yesu akingaliki mzima ndani ya maisha yako na yangu.
Jesus is still alive in your life.
Kama Yesu ni mzima, pigia Mungu makofi juu Yesu akingali mzima.
If Jesus is alive, amen.
Bwana asifiwe sana. Anabeba ladha. Watu wengi ukimuuliza leo,
Amen. Many people, if you ask him today, if you die today, you gonna go to heaven?
ukikufa leo utaenda mbinguni? Kuna mtu atakwambia ndio, mimi ndaenda mara moja juu Yesu ameniahidia, Yesu ameniokoa, Yesu amenisamehe, Yesu iko ndani mwangu.
There's someone who gonna tell you, yes, I will go. Because Jesus promised me. Jesus promised me. Jesus forgive me. Jesus is inside me.
Si mimi ndiye ninaishi sasa, ni Yesu ndiye anaishi ndani mwangu.
It's not me who living again, but Jesus living in me.
Huyo atasema mara moja, Yesu akiniita mara moja ndaitika.
That's why if Jesus called me, then once I will answer.
Mwingine naye anaweza jibu, anasema hivi, haiko mimi ndiye naweza jua hivyo,
And other I gonna say it's not me who gonna know that.
Yesu ndiye anajua kama
Only Jesus know.
huyu wa pili iko na kweli, hana kweli.
The second is true. It's not true.
The second one is it's wrong.
Wa pili ule aseme amen.
Bwana asifiwe sana. One will say, Jesus is in me.
Wakati tunasema Yesu Kristo yuko ndani mwetu, amen,
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. He forgive my sin.
ananisamehe dhambi zangu.
My name is right in the book of life.
Jina yangu inaandikwa mu kitabu cha uzima.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Leo Yesu akiniita, if he call me,
If Jesus called me today, akiniita leo.
ndaitika.
If Jesus called me today, I will say yes.
Aha. Yes. Other can say, other will say,
When kuko wengine wanaweza wakasema
I can know, I can't know.
ase sijue, sina uhakika.
Only Jesus can know.
Jesus tu, Yesu yeye pekee tu ataweza jua.
The second one is wrong.
Ule wa pili haiko muukweli, haiko muukweli.
Haiko mukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kuwa mukweli naye juu hayaokoka, lakini ukimaliza okoka, haleluya, uzima wa Yesu uko ndani mwako.
He can be in truth also because he's not saved yet. But when you are already saved, the life of Jesus is in you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza sema kama Paulo, si mimi ambaye naishi tena, ni Yesu ndiye anaishi ndani mwangu.
You can talk like a Paulo. It's not me who living again, but Jesus living in me.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Philippians 3 verse 20.
Wafilipi 3:20.
3 verse 20 inasema hivi,
Wafilipi 3:20 na it says,
lakini sisi
but us
hapo ndipo tunamungojelea.
is here, we are waiting for him.
We wait him. We wait him somehow.
We are waiting for him.
Haleluya.
Amen.
Ingawa wanatuona tunakula kama hao, tunavaa kama hao, hata shida zikikuja tunalia kama hao, tunachoka kama hao.
Even though we see, we eat like them, even though the problem can come, we can cry like them, we can be tired like them. Amen. Hallelujah. Amen.
Amen. Mungu ambariki mtumishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna different fulani.
There's some difference.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ni uzima.
It's a life.
Anakamata pia, Bwana asifiwe sana, damu anaibeba,
He take also, amen, the blood. He take it.
anaivujia vujia huku ndani, anatia kwa kidole
He put it all over. He take by the finger
ile damu ya ng'ombe, anaitupia tupia hapo.
the blood of that goat, and then he put it somewhere.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna kitu cha muhimu hapa.
But there is some important thing.
Atakamata hii ng'ombe yote,
He gonna take this all goat.
anaikamata, anaitia kwa kichwa,
He put it by head.
anabeba hiyo ng'ombe yote
He take that goat
kama mahali ambayo Waisraeli wanakaa
where the Israelites sit.
ni kilomita 10, atapeleka hiyo ng'ombe yote, anaenda na itupa mahali ambaye hakuishi watu.
It's like a 10 kilometer. He gonna take that goat all. He gonna go and throw it somewhere where there's no people living over there.
Ni kusema ile ambaye imebaki,
To say that something's left,
Nyuma ya kutoa hiyo vitu tulisema
When they already do a sacrifice for God,
vile ambavyo vimebaki anavitupa mahali
the one left, they have to throw it somewhere the way people they don't live.
ambaye hakuishi watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unajua hii ng'ombe, kitu ya kwanza
You know this God, the first things,
anaibeba kwa kichwa
they take it, they put it in the head.
wakati hii ng'ombe kunavuja damu.
When the blood is flowing.
Kohani alikuwa mtu wa heshima nyingi.
The priest, he was an important person.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Atakubali kubeba hiyo ng'ombe yote
He gonna be accepted to get that goat and all that blood and go throw it far.
na damu yote, anaenda anaitupa mbali huko.
He
Anasahau, he will forget, yani respect yake yote.
gonna forget. He's not gonna think about it.
He will respect his respect, his ownership, his glory.
Amen.
He will forget. Anabeba hiyo ng'ombe yote, anaitupa mbali huko.
Amen. He gonna take all that goat and go throw it.
Unajua ndugu zangu, haleluya, wakati yote utalinganisha heshima zako na za Yesu,
When you still measure the respect of Jesus and your respect,
hautaona umuhimu wa Yesu ndani ya maisha yako.
you're not gonna see a importance of Jesus in your life.
Ni vizuri unyenyekee, ingawa we ni mtu mkubwa, ingawa we ni
It's good to, even though you are a big person, even though you are a big person, even though you
ingawa unajulikana, uache Yesu mwenyewe apewe sifa.
let Jesus to be glorified.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utaona umuhimu wa Yesu.
And then you're gonna see importance of Jesus.
Hii ng'ombe ilikuwa uzito,
This God, it was heavy.
alikuwa na kubali kubeba hii uzito wote wa ng'ombe.
He accepted to carry that God.
Bwana asifiwe sana. Kama hautakubali kuachilia vitu vizito vizito kwa maisha yako, siwezi omba juu ya mtoto, siwezi omba juu ya bwana yangu, siwezi omba juu ya kazi.
If you're not gonna to leave those heavy things in your life, that you can't pray for your wife, for your husband, for your work.
Kama hautaweza kuachilia vile vitu ambaye vinakulemea ndani yako, haleluya, hautaona umuhimu wa Yesu kwa maisha yako.
If you're not gonna leave the things is heavy in you, you're not gonna see importance of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ni vizuri uache Bwana ukuje omba, acha bibi ukuje omba, acha kazi ukuje omba.
Amen. It's good to leave a husband, come and pray. Leave your job, come and pray.
Haleluya, amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ng'ombe ilikuwa uzito.
That God was heavy.
Pesa leo ni uzito kwa maisha ya watu wengi.
Money is heavy now for life of people.
Sijue kama mlishakaona wakati tunaenda toa sadaka,
I don't know if you already see when someone is going to give an offering.
tunaingiza mikono kwa mfuko, inakuwa mameasure zote ndani.
You put your finger in your pocket.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza measuring hivi, tuko najua this size it's $1, this one 5, this one 10.
And then you start hii ngambo kuko $1, hii ngambo
I will take inside because I'm sure it's 100. It's $1.
nitakamata tu huku juu hii ngambo kabisa kweli njo kwenye $1.
Pesa imetulemea sana ndugu zangu.
The money is heavy.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hiyo yote si vibaya, lakini Yesu ni mzito kuliko pesa.
All that is not bad. But Jesus is heavy. He's heavy than money.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Matthew 6 verse 33 inasema hivi,
Mathayo 6:32, 33, he says, look first for the kingdom of God and the truth, and all things you're gonna be given.
33 inasema hivi, tafuteni kwanza ufalme na kweli, yangine yote mutapewa nyuma, yatawafuata. Bwana asifiwe sana.
He gonna follow you.
Haleluya. Alikuwa anabeba hii ng'ombe, anaipitisha katikati ya watu,
He was carrying that God, passing through people.
watu ambaye walikuwa wanamuona kama yeye ni mtu wa maana,
Those people who see him, they were seeing like he's an important person.
yeye ni mtu wa kuheshimika, hata ni mtu wa kuogopewa.
He's a respected person. Someone who can be feared.
Haleluya.
They have to fear him.
Hata jali hawa wote ambaye walikuwa na mheshimu hivyo, anaonekana kama naye ametubu dhambi zake.
He can, even though he was respecting him also, he was showing like he was repenting himself.
Unajua, haleluya, wakati hautasema kweli, wakati hautaungama vya kweli, wakati hautaripenti vya kweli,
If you are not saying the truth, if you are not repenting yourself, if you
Waza kama ni siri ambayo huwezi sema.
The sin you see is a secret that you can't talk.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna njia ya kufanya hivyo.
There is a way to do that.
Mungu ameweka mchungaji na tumesoma kwa uchungaji.
God put here a servant of God. And we learn about it.
Mchungaji hawezi sema kitu,
The pastor, he can't say nothing.
akubaliwe kusema kitu
He's not allowed to say something.
ambaye kondoo imemwambia, hakubalie hiyo kitu.
The one a believer tell him. Is that?
Haleluya!
Amen.
Karibia mchungaji akuombee.
Go near the servant of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hii ng'ombe anaipeleka
That God, he took him.
sasa, akifika kule, hapa ndipo tunamalizia.
When it reached over there, is where we end.
Amen, amen.
Amen.
Anakamata hii ng'ombe yote anaitupa mahali ambaye inasaulika completely,
He take that to God. He throw it somewhere. The way no one can remember again.
inatoka kwa maisha yake,
It moved in his life.
inasaulika.
He must be forgotten.
Wakati atarudi, harudi na hii ng'ombe tena.
When he gonna be back, he can't back with that God again.
Haleluya, amen, amen.
Amen. Amen.
Anaitupa mahali ambaye hakuishi watu.
He threw it somewhere where there's no people who live over there.
Yesu alipaita Jehanamu,
Jesus called it is a hell.
ni mahali Israel mpaka leo wanatupaka uchafu.
Israel, today, until today, they're still throwing the dead.
Haleluya!
Amen.
Anatupa hiyo ng'ombe huko.
They throw that goat over there.
Hiyo hali ya kutupa hiyo ng'ombe mahali ambaye watu hawaione, watu hawawezi kumbuka tena dhambi za huyo mtu, na hawawezi kumbuka tena shida waliishi wakati yuko kuhani alikuwa hivyo, wakati sacrifice alikuwa hivyo.
The way for throwing those where place nobody can see, nobody can remember again that thing. Hey, you can't remember again that suffering. When the priest was doing that, amen,
Haleluya! Ni hali ya kuabandonner, ni hali ya kuachilia kabisa.
it was a way to live. To live.
Ni vizuri uache sifa zako na usahau, uache dhambi na usahau.
It's good to live your proud and forget about it. Leave sin and forget.
Haleluya, amen, amen.
Amen.
Proverbs chapter 28 verse 13,
In Proverbs, Mumizali 28, 28:13.
28 13 na 28 28 13, 24 28 13. Haleluya, inasema hivi,
Amen. It says,
nuhisha ibyaha byawe mu mutima. When you
if ukificha dhambi yako ndani ya roho yako,
nuhisha ibyaha byawe mu mutima,
ukivificha mu roho yako dhambi yako,
ntabwo uzagira amahoro,
hautakuwa na amani.
ariko nubyatura
Lakini ukivisema,
ukibiungama na unaviacha,
ukiviungama, when you say it, you repent, you're gonna be forgiven.
utahurumiwa. Haleluya!
Amen.
Unajua kuhurumiwa na mtu ni vizuri, lakini kuhurumiwa na Mungu ni vizuri kushindia.
You know, to be forgiven with a person is good, but to be forgiven with God is very good than.
Bwana asifiwe sana. Haleluya, amen, amen.
Amen. Amen.
Watu wanaweza kukumbusha dhambi zako, wanakukumbusha maisha yako ya nyakati ya kale, lakini kama wewe unajua kama Mungu amekusamehe, haleluya, yale yanatosha.
People that can remind you your sin. They can remind you your whole life. But if you know that God is already forgive you, that is enough.
Rwanda kuna kitu fulani hivi, nenda malizia hapo.
In Rwanda, there is something.
Watu waliuana sana
In Rwanda, they kill each other.
1994, watu waliuana sana.
They were killing each other.
Haleluya.
Amen.
Wakati vita iliisha,
When the war finished,
government ikaona haitafunga hao watu wote,
the government see that they can't put everyone in the prison.
ikadecide kuwatia pamoja
He decided to put them together
na kuwafundisha kuombana msamaha.
and then teach them how to forgive each other.
Mwenye alitenda vibaya kwa mwenzake
Someone who do bad for other, he have to ask for forgiveness.
anaomba msamaha, anaungama vyote ambayo alitenda
He have to say everything he did for other.
kwa mwenzake. Haleluya.
Amen.
Wanyarwanda leo wanaishi kwa amani
In Rwanda today, they are in peace
juu waliweza kusameheana.
because they Forgive each other.
na walifanyiana mazambi makubwa sana.
And they did bad, bad, bad things.
Leo hii wana marriage pamoja,
But today they can be getting married together.
wanaishi pamoja, wanaweza fanya kazi pamoja.
They live together. They can work together.
Haleluya!
Amen.
Kama mwanadamu anaweza sahau dhambi kama hiyo, anaweza hurumia kama hivyo, je, Mungu wetu wa mbinguni?
If a human being, if he can forget that a sin, he can forgive like that. Why our God in there?
Haleluya!
Amen.
Mungu amekusamehe ndugu zangu.
God forgive you.
Kubali kuanza maisha mapya, kubali kufanya kazi ya Mungu ndani ya hii kanisa.
Accept to start a new life. Accept to work the work of God on this church.
Haleluya! Hauna tena culpabilité, hauna tena deni, yote yamelipwa.
You don't have any problem anymore. You don't have any. Everything was paid.
Haleluya!
Amen.
Kuna yule ambaye amemwaga damu na umehurumiwa kabisa.
There's someone who was sacrificed and then you were forgiven.
Simama kwa miguu yako mbili, basi nimwite mchungaji akuje aombee kanisa.
You can stand. Let all our pastor and pray for all.
Mungu aturudishie nguvu za kufanya kazi ndani ya kazi zake tukiwa na mapenzi.
Amen. May God bless you. Amen.
Karibu mchungaji, Mungu akubariki.
Amen.
Karibu, karibu baba.
Hallelujah. Hallelujah tena. Praise the Lord. Praise God. God is good all the time. Yeah, tuna mtumishi kama jinsi alivyotuhubiri leo, as the way he preached us. I want to let people to go like that, even though I know our time is a limited time. Tuko na muda yenye tumechungwa hapa hivi, tumechungwa na polisi inatuzunguruka, ma security wanatuzunguruka, baba wanatuchunga kila Sunday, tunachungwa na kila Sunday ma security bako wanazunguruka kwa ajili yetu, na wametupatia muda kila Sunday ya kwamba banamaliza kazi saa 10 banatoka, banafungua maalarme zao, sijui kama ni manini. Sasa ndio maana nilipenda kuambia kwamba tutakuwa tunaingia saa 7 mpaka saa 10 tunatoka tunaondoka, na tujue kama tuko mahali hapa tuko safe, tunachungwa, tusiogope na kitu. Lakini ambacho ninachokuambia kwamba mafundisho yamehubiriwa leo ni mafundisho mazuri sana. Hapa hatutakubali kwamba ya kwamba aondoke bila kugusa batu mikononi. Amen. Bila kunyoroshea batu mikono. Hata njo sana hiyo muda umeenda. Lakini ava kuita batu ya kwamba aombee batu hii neema, nisikubali kuombea watu na hii neema kingali hapa, bado neema kingali hapa. Sitakubali ya kwamba neema irudie St. Louis, irudie St. Louis bila kugusa batu. Wale wenye wako wagonjwa tutabalika haraka haraka bakuye mbele. Wenye wanapenda kupokea Yesu bakuye mbele ili bapokee Yesu. Amen. Na kisi tunavyoita watu wale wa ushers, washemasi, mtembeze manani yetu ya sadaka, tunafanya vitu na juu saa 10 ba security batakuwa banafunga kila kitu. Amena. Napenda ba ushers batapana ile mavitu yetu ya sadaka, sisi tunatembezaga sadaka na tunaita watu wenye wanahitaji kumpokea Yesu, na tunaita watu wenye bali ni wagonjwa bakuye mbele tufanye ile kazi kwa haraka haraka. Juu muda wetu umepita. Karibu sana wewe mwenye uko hapa ndugu. Karibu sana na kukaribisha sana, karibu, karibu sana ndugu mwenye uko hapa, mwenye uko hapa. Karibu sana umpokee Yesu, karibu sana uombewe kama uko mgonjwa.
Oh, haleluya.
Karibu sana hapa mbele. Ninakukaribisha sana, karibu, karibu tena, karibu. Usishite-shite. Huu ni muda wako, usishite-shite, huu ni muda. Huu ni muda. Huyu baba ametoka St. Louis, ametoka mbali sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndio maana nakuhitaji sana, njoo karibu sana, karibu mbele sana. Karibu mbele kama uko hapa tayari, karibu. Ninakukaribisha wewe mgonjwa, karibu wewe mwenyewe unajisikia mbaya. Karibu, tusiache hii neema irudie St. Louis yetu haraka haraka. Hata muda unakimbia, muda unakimbia, saa 10 inaenea.
Maumivu kwa tumbo, maumivu kwa mgongo, kichwa ambaye inazunguka zunguka.
Muda unakimbia, muda unakimbia, muda unakimbia. Wanatuambia kwamba njoo kwa Yesu, upokee Yesu, njoo kwa Yesu.
Kuja tuombe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Umekosa mtoto, unahitaji kuzaa.
Ndugu mwenyewe hapa njoo, wewe mwenyewe kwa mgonjwa njoo. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akuombee.
Haleluya. Kisirani nyumbani, amani kidogo nyumbani.
Hii neema kingali hapo, tusikubali neema irudie.
Kuja tuombe kesho yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Karibu ndugu, karibu, karibu mwenyewe hapa, karibu sana.
Haleluya, haleluya.
Karibu akuombee.
Haleluya.
Karibu akuombee, karibu akuombee, karibu.
Uchawi umekufuata mpaka hapa, kuja tukuombee.
Karibu mwenyewe hapa. Karibu mwenyewe hapa, karibu.
Bwana asifiwe sana.
Kama ni kila kitu utatoa, toa, njoo useme, njoo kwa Mungu, njoo kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Kuja. Amen.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu bado angali msalabani.
Amen, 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 amen.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Kuja tuombe. Haleluya.
Ndugu mwenyewe kwa hapa, karibu.
Haleluya, haleluya.
Karibu, karibu, njoo kwa Yesu. Karibu, karibu sana, karibu. Nakukaribisha, nakukaribisha. Kama hapa ndio wenye wako hapa. Karibu sana.
Na mtumishi baba, sogea mbele baba. Sogea mbele. Sogea mbele. Yaani baba atatukamata mkono hapo, ombe batu neema. Ombea batu neema. Yes. Baba ombea batu.
Amen. Haleluya.
Baba ombe batu.
Muze hano gutya.
Ombe batu mchungaji. Yes.
Muinuke, muinue hino gatoya.
Ombe batu.
Amen, amen. Haleluya. Baba, nimesema asante.
Aha.
Mfalme, nikisimama ndani ya hii nyumba nakumbuka nguvu zako.
Amen.
Waraka wa Yohani 3:8 na 9 umesema kama imekuja njoo uvunje na umalize kazi zote za shetani ndani ya maisha ya mwanadamu.
Yeah.
Baba, naombea hao watu wote, baba yangu, acha watu wote wapate ufungulivu, hata watu wote waone mkono wako. Baba, nawaombea waone mkono wako. Ndabasabira agakiza kazima, ndabasabira Mwami amahoro y'umutima, ndabasabira ubuzima bw'umubiri Mwami, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti.
Yes. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Ndacagagura Mwami ibitero byose biraryoherwa n'ibisekuruza byabo, from the generation of the generation.
Yes. Yes.
Mwami, zikurikirana abantu zishindwe mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwami, ndagushimira databuja Mwami, nawaombea papa, naombea mami, naombea sante ya mwili, sante ya kiroho, naombea ndani ya manyumba zao, acha Baba watembelee na ufarakanishi hizi nguvu zote ambazo zinakuwa zinaweza kuwafatafata ndani ya kazi, ndani ya manyumba ambayo fasi wanalala, fasi zote ambayo wanatembea tembea wakifuatwafuatwa na mapepo, washindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba. Baba, ulete tena furaha, ulete tena nguvu za mwili, ulete tena upendo wa kupenda neno lako, ulete tena kwa kutembelewa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Uwiteka Mana imbaraga, ndacaje kuri Mwami imyuka y'uburozi, imyuka Mwami y'abadayimoni, amashitani atandukanye, abadayimoni batuma abantu batagira amahoro, bashindwe mu izina rya Yesu.
Yes. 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 Jesus' name.
Abantu bagiye kugira, bakwiriye kugira amahoro, bakwiriye kugira umunezero, bakwiriye kongera bagakorera Imana Mwami, bakwiriye kwishimira Imana yabaremye, Imana yabahaye agakiza, Imana bakayikorera mu izina rya Yesu.
Mighty name. Yes. Yes. Jesus. Jesus.
Murekure mwa bazimu, murekure mu izina rya Yesu, murekure bano bantu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Uwiteka Mana imbaraga Papa Mwami, kuva none abantu bongera bagira amashimwe, bongera bagira ubuhamya bushya, bimenyekane kuri uyu musozi ko hari abantu runaka bafite Imana.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Mwami Uwiteka Mana imbaraga, reka abantu bagire neza, icyubahiro cyose kibe cyawe mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Mana, ndagushimira. Hari undi tugusengera umwihariko?
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, haleluya.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Ndagira ngo nsengere umuntu ukeneye umwana.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea, pokea Yesu ndani yako, pokea wokovu ndani yako.
Hari umuntu wabuze urubyaro ariko mu buryo budasobanutse ukuntu.
Nimeshusha wokovu, pokea hiyo wokovu, pokea wokovu ndani yako, pokea wokovu.
Amen, amen. Ubana n'umugabo wawe ariko urubyaro rwarabuze, urifuza ko Imana yakubohora mwene data.
Kila aina yote ya magonjwa mwa mwili toka katika jina la Yesu Kristo. Pokea wokovu, pokea wokovu na ubaki huru.
Urabizi indwara cyangwa imyuka iturwanyiriza muri iki gihugu ntabwo ari irwanya abo twasanze.
Bakia huru kwa sasa katika jina la Yesu. Pokea, pokea, bakia huru, kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo, kuwa huru sasa, pokea, kuwa huru, pokea, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru sasa, kuwa huru, kuwa huru.
Imyuka y'iwacu iradukurikirana n'ahangaha. Ngwino tugusengere, Imana ikugire neza mu izina rya Yesu. Unahitaji kuombewa, unahitaji kuombewa, unahitaji kuombewa.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea, pokea katika jina la Yesu.
Haleluya.
Yote naitosha mwa mwili kwa jina la Yesu, toka mwa mwili, toka katika jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Nimekushukuru Baba, nimekushukuru. Pfukama, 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 Imana ikugirire neza musore. Haleluya.
Yesu Baba, nakuombea tena, pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu ndani yako, pokea Yesu, mpokee Yesu ndani yenu, pokea Yesu, pokea Yesu. Neema ya Yesu bado ingali msalabani, pokea. Pokea Yesu ndani yako, pokea Yesu, pokea Yesu na upate uponyaji katika jina la Yesu Kristo, pokea na upate uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Naomba uponyaji, naomba uponyaji ndani yenu na upokee Yesu. Yesu aingie ndani ya mwili kwa sasa, ninavyosema ya kwamba Yesu aingie na afungue kila kamba, kila uzigo wote kwa jina la Yesu. Nakata kila kamba, nimekata kila kamba katika jina la Yesu, nakata kila kamba kwa jina la Yesu Kristo. Nakata kila kamba aina yote kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mama nakuombea tena. Mama pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea sai. Naomba pokea uponyaji ndani ya mwili. Pokea uponyaji. Baki huru kwa jina la Yesu Kristo, baki huru. Pokea uponyaji kila aina yote ya magonjwa ambayo yanajificha ndani ya mwili. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni aina ya pepo ya uzito, Pokea Yesu, pokea Yesu.
Abasha kumwica
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
umukozi w'Imana.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Reka none Uwiteka Imana Mwami, amaso y'Uwiteka Imana ubwiza bwawe bumugoteho, imbaraga zawe zimugendeho tumanure Mwami, amahoro yari yabuze, umunezero yari yabuze Mwami, ibyiza byose yabuze Mwami
Baba, nasema asante. Ninasema asante El Shaddai. Ninasema asante Mfalme, nasema asante. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema asante Bwana, nasema asante, pokea.
Imana tumanure Mwami, icyubahiro cyose kibe cyawe mu izina rya Yesu.
Sifa na heshima zikurudilie Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Urakoze Data, Imana igire neza, icyubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu.
Nakuombea nao, pokea, pokea wokovu, wokovu ndani yako, pokea wokovu ndani yako, pokea wokovu. Wokovu ni wa maana sana, pokea wokovu ndani yako, pokea wokovu.
Mwami mu ijuru
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea wokovu, pokea wokovu, pokea wokovu.
umwinjiremo, imbaraga zinjiho zimwinjireho, ijambo ririmo rimwinjiremo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Baba, asante tunatenda kama Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Total deliverance, total deliverance katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Urakoze Mana, Imana icyiza cyose cy'Uwiteka Mwami.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokeeni ulinzi na wokovu. Pokeeni wokovu, wokovu, wokovu. Nahitaji wokovu ndani yenu. Nahitaji wokovu kwa jina la Yesu Kristo.
Sengera urubyiruko Mwami, sengera aba bana Mwami, sengera Uwiteka Mwami, abakozi bawe Mwami.
Yesu, wokovu, wokovu ndani yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Mwanzi afite umugambi mubi wo kwangiza bano bana Mwami.
Yes.
Mwanzi afite umugambi Mwami mubi wo kwica bano basore Mwami.
Pokea wokovu, pokea wokovu, pokea wokovu, wokovu, pokea wokovu ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Umwanzi afite umugambi mubi wo guhindura bano bana abasazi. Wa mudayimoni we, ushindwa rekura bano bana. Aba ni abakozi b'Imana, aba ni abana basengewe n'ababyeyi babo.
Baba, tunasema asante, tunasema asante Bwana.
Urakoze Imana y'ubushobozi, kuri Imana igiye kugira neza uyu mwana Mwami.
Sifa na heshima zikurudilie kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, tukiomba na Baba, na iwe hivyo kama tunavyoomba.
Icyubahiro kibe cyawe Uwiteka. Haleluya, urakoze Mwami. Myuka yose y'ikuzimu, dayimoni bateza Mwami, umujinya udasobanutse, umujinya w'ikuzimu, dayimoni w'ikuzimu, imyuka y'ikuzimu, umujinya mubi, umujinya utuma Mwami umujinya utuma Mwami ugira neza, umujinya udasobanutse, uvemo, toka, toka, toka.
Imeshaombewa. Mwenye anaombewa anaweza ikala, mwenye ameshaombewa anaweza kaikala. Mwenye anaombewa anaweza kaikala. Mwenye anaombewa anaweza kaikala.
Uyu muntu abe huru, uyu muntu abohoke mu izina rya Yesu. Urakoze Data, icyubahiro kibe cyawe Uwiteka Mwami. Habwa amahoro wabuze, habwa umunezero wabuze, habwa, habwa, habwa kandi uhabwe umugisha w'Uwiteka.
Baba, nanyorosha tena mkono juu ya watu.
Warasengewe, Imana ikugirire neza mu izina rya Yesu.
Nanyorosha mikono juu ya nyumba yako Baba.
Amen, haleluya. Amahoro y'Imana akuzeho, ibyishimo by'Uwiteka bikuzeho, umugisha w'Imana ukuzeho.
Nanyorosha mikono juu ya watu Baba, nanyorosha mikono yangu, nanyorosha mikono yangu Bwana. Baba, nanyorosha mikono yangu Baba, kila aina yote ya kamba, kila aina yote Bwana ya mubaya ya giza ndani ya mili Bwana, nimekata kila kamba zote Bwana za kutoka sehemu zote Baba, sijali zimetoka sehemu gani, sijali zimetoka Afrika wala sehemu gani, ambacho nakisimama hapa nimekata hizi kamba, hii marelation bakuzala, nimekata hizi marelation zote Bwana, nimezikata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Abadayimoni batuma amafaranga apfa ubusa, myuka Mwami isohoka ikamira amafaranga umuntu wese ishindwe katika jina la Yesu. Maze Mwami Imana w'ubuntu agubwe neza Mwami. Icyubahiro kibe cyawe Uwiteka Mana y'ubushobozi Mwami. Kwinjireho ubwiza bw'Imana buzeho, ukwinjiremo mu izina rya Yesu. Ukorere Imana umenyekane mu bantu umusore wese kurinda ibintu mizuri wuzuye Mwuka Wera kandi ushobora gukora Imana.
Baki huru, kila aina yote ya magonjwa yaliyoko ndani ya mili ibaki huru.
Icyubahiro kibe cyawe Uwiteka.
Sasa nimesema, nimetangaza ushindi, mubaki huru.
Amen.
Muwe huru sasa, muwe huru na mupokee Yesu, muwe huru.
Urakoze Mana yawe.
Pokea Yesu, pokea Yesu ndani yako, pokea Yesu ndani yako, pokea Yesu ndani yako, pokea Yesu.
Mwami, sengera iteraniro Mwami, abo bose bateranye natwe Uwiteka, amahoro yawe abane nabo, ibyishimo by'Uwiteka bibahoreho Mwami, imbaraga z'Imana zibane mu Uwiteka, abantu babashere Mwami kandi buzure Umwuka Wera Mwami, amavuta y'Imana agaragare hano hantu Uwiteka, icyubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu.
Yesu aingie na afanye kazi, pokea Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea Yesu, pokea Yesu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Dukomere Imana mu mashyi.
Hallelujah. Amen. God is good all the time. Yes, we reach the end of our service. We reach the end of our service because we are doing very fast, fast. Tunafanya haraka haraka juu ya muda. I'm gonna urge you, I'm gonna plead you to stand on your feet. We're gonna stand on your feet. We're gonna close. Before we close, I'm gonna give you just small announcement. We have a table, there's a table. Tuko na ile mameza jo bakingali bana arrange gisi tutakuwa tunafanya. Hii mameza kila wakati zinakaa zinarudia hapo. Tunaona hapo kwa hii kuko mabande hapa. Kila wakati tunaona kuko bande ine ine, bande ine ine, bande ine ine kwenye ziko. Banatia sema tuwasaidie juu humu mnaingiaka kanisa asubuhi Sunday inaingia asubuhi, wanafanya hii wanatetea matebo hiyo wanaekala kwa matebo kwa hii mameza. Sasa nitawaomba gisi tuko ba mingi tukitoka Tunanyangula tena mameza tunazifungula tunaziatia tu hivi hivi kwa haraka haraka. Najua kama hiyo wiki yenyewe nakuya tutaiarrange, vitakuwa haraka haraka. Yaani leo vilikuwa tu juu tulikuwa na mgeni na bila kwaka hivi. Amen. Ndio maana tabasia kwamba tunasimama tunafunga ibada, kisha kufunga ibada tukishamaliza tunasaidiana haraka haraka kutia ile mameza juu najua saa ya security kule nje hivi. Na tushakamata masaa zao. Tusimame na basi, tusimame tufunge ibada, tusimame tufunge ibada. Na kusubiria wewe mwenye unaikala, tusimame tufunge ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru, ninakuinua Baba, ninasema asante Mfalme. Ninasema asante kwa vyote umetenda leo Baba, kumleta huyu mama hapa, kumleta huyu baba mahali hapa, kuleta huyu kaka mahali hapa, kuleta huyu kijana mahali hapa Baba, sio nguvu yangu Baba, ni wewe ndio umefanya hivi Bwana, ili viwe hivi jioni ya leo. Ndio maana Baba ninasema asante. Ninasema asante Baba kwa mafundisho tumeyapata Baba. Tumeyapata mafundisho mazuri Baba kutoka St. Louis kwa mtumishi wako Bwana. Tunaomba tena Baba, mahali palipotoka hili neno Bwana, uongeze tena neno lingine. Uongeze neno lingine Baba, usimwache Bwana. Na leo mtumishi wako atarudia tena St. Louis Bwana. Baba, ninaomba ulinzi wako uwe pamoja naye. Baba, usiachane naye Baba, uwe pamoja naye, umuonekanie yeye na familia yake Baba, umulinde Bwana. Aingiapo ndani ya basi Bwana, Baba umuchunge, umuchunge mfalme, uwe pamoja naye Bwana. Baba, ninasema asante Bwana, ninasema asante. Nimetia sadaka mikononi mwako Baba, kwa wote mwenye alitoa sadaka jioni ya leo Baba, umubariki Yesu, na ule mwenye kutoa Baba naye umubariki pia Bwana. Usibasabu wote Baba, Baba wazidishie Bwana wenye baraka Baba, na zaidi ya yote wapatie hamu ya kukupenda tena sana Baba, wakupende tena sana Baba. Nabaombea hamu yako Baba ishuke ndani yao Baba. Wiki mzima naitia mikononi mwako Mfalme. Naomba hii wiki Baba iwe wiki ya amani na usalama, iwe wiki ya baraka Bwana. Wanapoenda makazini, wanaporudia Bwana, mkono wako juu yao, usibashirilie Bwana. Wanapokutana na mameneja na mabosi na wasupervisor wao Bwana, hata amani na usalama yo katikati yao Baba. Magari zao tunazifunika na damu ya Yesu Kristo. Nyumba ya kila mmoja Baba tunaifunika na damu ya Yesu Kristo Baba. Tunasimamisha kila aina yote ya maksida, aina yote ya magonjwa Baba tunaisimamisha. Nikimwombea Baba dada yetu Baba, yo Yesu Bwana, tunasema asante. Mwenye yuko mbali aliko hapa Baba, sitamtaja jina, na namwombea umuguse Bwana, umuguse kwenye yuko Baba, kwenye anajisikia Baba. Baba namwombea kama yuko sehemu gani sasa hii Baba, umuguse na ulete uponyaji katikati yao. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninaombea Baba wakimbizi wote mwa Springfield Baba, ulete amani na upendo Baba, ulete umoja Baba, ulete umoja, ulete hamu na kupenda, wakutumikie kwa hamu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza ushindi, hata sifa Baba na amani na usalama Baba viambatane nao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tukiomba haya, amena.